Shalom mwana wa Mungu, karibu katika programu hii nzuri ya majadiliano na maombi kwa ajili ya siku 40 za kusogea karibu na uwepo wa Mungu. Tunakushukuru kwa sababu umechagua kuwa mfollowers wetu mwaminifu wa Trust and Obey Media, na kwetu tunakuchukulia kama mwana familia mwaminifu. Mungu akubariki, na tunashukuru wote ambao wanaendelea kusubscribe na wale wengine ambao wanaendelea kucomment na kututumia shuhuda zao ili tuweze kubarikiwa na shuhuda hizo. Tunapoendelea na program hii nzuri ya siku 40, program ambayo ina mguso wa pekee, ninakualika tena katika fundisho la leo nzuri ambalo lina mguso wa pekee. Ni fundisho linalosema kumpenda sababu alitupenda wa kwanza. Kumpenda sababu alitupenda wa kwanza. Fundisho hili linaanzia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 shairi la 19. Nitakusihi uweze kuchukua Biblia yako na uweze kusoma katika kitabu cha Yohane sura yake, Yohane wa kwanza tafadhali, sura yake ni ya 4 shairi la 19. Shairi hili linazungumzia maneno mazuri inaposema kwetu sisi. Kwetu sisi tunampenda kwa sababu alitupenda wa kwanza. Kwetu sisi tunampenda sababu alitupenda wa kwanza, kutupenda wa kwanza. Tupime kutafakari. Mtu mmoja anakuita kwenye simu. Anapokuita kwenye simu, baada ya muda fulani mnapokuwa mmeongea pamoja naye, unaona kwamba amekata simu. Na ulipoona missed call ambazo alikuwa amekutolea katika simu yako zinaonekana ni nyingi, na kulikuwa mambo ya kujadili pengine ambayo yaliacha akutafute hivi, lakini mnapoanza hivi mazungumzo tu unagundua kwamba amekata simu na harejee tena. Uelewe ya kwamba kitu kama na hiki kikifika, na pengine ikiwa umekipitia, ujue yule mtu hakuwa na kuchukulia kama mtu, lakini alikuwa amekuchukulia kama mpango. Inamaanisha ya kwamba alikuwa na mpango na wewe, na alipoona ya kwamba mawazo yako na majibu uliyoyatoa hayaendani na malengo ya mpango wake, akachagua kukata simu, na wewe hata kuchukulia kwa mtu wa maana. Tuelewe ya kwamba kuna watu wengi katika maisha yao hawatuchukulie kama watu wa maana. Wanaweza wakatuonesha sura ya kutupenda, wakatutendea vitendo vizuri, lakini nyuma ya vile vitendo kuna faida ambayo wanangojelea. Hapa tunaenda kuzungumzia jambo muhimu katika maisha yetu. Tunaye yule ambaye alitupenda wa kwanza kabla sisi hatujampenda, lakini tunafikia kiwango kusema na sisi tumempenda sababu tumeona ya kwamba upendo wake ni halisi. Na hapo ndipo tunaona utofauti kati ya watu. Kuna wale ambao wanatutafuta na wametutengeneza kuwa mipango yao, na wanatutafuta si kwa sababu wameonekana wametupenda na kutuona kuwa wa faida, lakini wametutumikisha kuwa mipango yao. Kila mtu anapenda apendwe katika maisha, na apendwe kwa sababu ya namna vile anavyokuwa. Haidhuru ana mapungufu gani kwenye mwili, lakini anataka umpende sababu ya namna vile anavyokuwa, sio kumpenda sababu ya yale anayoweza kuyatenda. Lakini utaona ya kwamba leo upendo wetu umekuwa upendo wa kupenda watu sababu ya vile ambavyo vinaweza kutendeka, ambavyo tunaweza kuvitenda. Na hapo ndipo tunaharibu mpango. Mbele ya kuuliza swali katika mpango huu, mnajua tuko katika mpango ya One Voice. Na mpango huu wa One Voice 27 ni mpango ambao watu wengi wameuchukulia kama program ya kanisa, na wengine wameuchukulia kama njia ambayo wataweza kupokea kupendwa na kufurahiwa na watu wengi. Kwa mfano, mtu anajiingiza katika mpango huu ya One Voice ili aweze kuongeza idadi ya subscribe zake. Kuna wengine wataingia katika mpango huu ili waweze kuonekana kwenye mitandao.
Kwenye namba ya kwanza ambayo tunaita premier ligne de front, na wengine wataingia katika mpango huu ili waweze kujulikana. Nimepata hata waimbaji fulani ambao waliniandikia kwa sababu walikuwa wakifuata mafundisho haya ya siku 40 za maombi, na walisema, "Pastor, utatusaidia nyimbo zetu tumeimba ya One Voice, utakuwa ukipitiza kwenye surdin ya nyimbo za ya mahubiri yako." Unaona ya kwamba wanatafuta kuonekana, muonekano kabla ya kulenga utume wa kweli. Na utaona ya kwamba kama wamekubali kushikamana na program ya One Voice, si kwa sababu wanaona kazi ya Bwana isonge mbele, lakini wameona kwamba ni njia ambayo itawafaidisha kuonekana. Tumetoboa, tumeharibu mpango wa Mungu. Mbele ya kuuliza swali ni jambo gani tutakalolitenda, tuulize kwa nini tunatenda jambo hili. Ikiwa umejitoa kwa kufuatilia programu nzuri na kuambatana na wale watakao sherekea programu hii na kutenda kazi ya Bwana katika One Voice 27, usijiulize ni mambo gani yatatendeka katika One Voice, lakini kwa nini ninahitajika kutenda programu hii? Tunapokaribia kutekeleza mpango wa One Voice 27, tutaweza kufikiria sana kuhusu utume. Tusizungumzie sana mipango, tusizungumzie sana namna gani tutaunda vitu vikuwe vizuri sana, tusizungumzie namna mbinu ambazo tutaingilia ndani ili watu waelewe ya kwamba tumeingia katika mpango huu, lakini tuzungumzie kwa nini na mimi ninahitajika kusimama kwa ajili ya One Voice. Unajua, kikawaida kibinadamu, kila mtu anataka afikie juu. Namna vile mnavyonifuata kwenye programu hizi za siku 40, kwa kweli ninafurahi ninapoona watu wananifuata, lakini ninapofurahi kuona watu wamenifuata, je, siingie katika utumwa wa kutaka nione kwamba watu wengi wamenifuata kuliko kuona wale walionifuata wamebarikiwa. Nitasema video yangu moja imefikia likes 2 na wale walionifuata wamefikia kwa mfano 80 ya walionifuata, ila sitaona ya kwamba wamebarikiwa nyuma yale, na ninajitahidi nifikie kilele ili wengi wanifuate, na hiyo ndio nitazani kuwa mtu wa faida. Unaona ya kwamba kama nimeingia katika programu hii, pengine nitakuwa nimetafuta kujulikana, lakini sijaingia ili nishikilie kazi ya Mungu vizuri. Jamani, tupime kubadili mawazo yetu. Tusiwe tukichukulia vitu kama program ambayo vitatuletea faida, na tunapoona ya kwamba hamuna faida yoyote tunaviacha. Tuelewe na tukumbuke ya kwamba tunampenda sababu alitupenda wa kwanza. Inamaanisha ya kwamba tunatenda kazi ya Bwana na kukubaliana na mipango yanayomlenga Mungu, sababu tunajua kwamba yeye ndiye alifanya hatua ya kwanza ili tuweze kuondoka katika hali duni. Ni mambo gani ambayo tunaokubalika na tunahitajika kuyatenda? Kuna swali kubwa ambayo wengi wamesahau kujiuliza: kwa nini ninakubaliwa kutenda kwa mpango huu? Wakati unapoingia katika One Voice, kwa nini na mimi nihusike? Kwa nini? Kwa sababu kuna yule aliyekupenda wa kwanza. Sio kwa sababu tunatafuta watu waje wengi, wabatizwe wengi. Sio kwa sababu tunataka waone kwamba tumeweza idadi kufikia watu wengi sana. Tuelewe ya kwamba nyuma ya kila mmoja kuna ushawishi. Namna Kifaransa kinaweza kikasema, derrière chaque personne il y a une grande influence. Huo ushawishi ukiutumia ili Yesu ajulikane, utakuwa umetekeleza kazi ya Mungu. Leo sitaki kuwachosha, lakini nilikuwa nikitaka tuweze kuelewa mambo yote ambayo tunaweza kuyatenda katika programu ya One Voice ama katika kazi ya Mungu ni kwa njia kufikiria mpango ambao ulianzishwa na Mungu, kwamba yale tunayoyatenda hatuyatende kwa ajili ya faida yetu, lakini kwa sababu tumeelewa kwamba Mungu ndiye aliyetupenda wa kwanza. Tusikate kitumaini tunapoona ya kwamba hatutafaidika katika mpango huu, kwa sababu faida zote tunazozihitaji katika programu hii ni kuona jina la Bwana limeinuliwa.
Ukifikia kiwango cha kuweza kuwa shuhuda na dunia imjue Mungu, umefikia pahali pazuri. Ni vigumu kuweza kumaliza fundisho hili na kuweza kuzungumza mambo mengi kwa sababu yanaweza kachukua muda mrefu. Lakini wewe unayenifuata, chukua muda wa kufuata mambo haya na ujiulize swali, kwa nini na mimi nihusike? Sio ni mambo gani ninahitajika kuyafanya, kwa sababu yale yatakayotendeka yatatolewa na Roho Mtakatifu. Mungu atakufunulia utakayoyatenda. Lakini kwa nini na wewe utende? Ili uweze kuonekana, ili watu wakujue, ama ili jina la Bwana litangazwe. Haleluya! Mungu wa mbinguni akubariki na awe pamoja nao na akusaidie, ili faida kubwa uitende kwa faida ya Bwana. Usitafute kutenda kazi ili uonekane. Makwaya, tunapoingia katika mpango huu, tutende kwa ajili ya Bwana. Watu wote tutafute Bwana ajulikane. Kila mtu ana ushawishi. Hakuna wale kama umefika katika namba ngapi ya ushawishi, ujue ya kwamba huo ni wako, lakini na mimi nina ushawishi wangu. Kubali Bwana akutumie katika namna ya pekee.